Sema mambo.
Poa, mzima.
Mzima.
Karibu mteja wangu.
Asante. Shilingi ngapi samaki?
Samaki kuna 1500, kuna 2000 na 1110.
Basi nipatie wa 2000 mzuri, yani alionona vizuri kabisa nipatie.
He, usijali, tunamuona huyu. Yaani huyu ndo kanaona kupita wote.
Ah, huyo?
Kwa kuwa mteja wangu wa siku nyingi, yaani nakuongeza wawili.
Alafu ni wazuri pia wanaonekana eh?
Mambo.
Wote hawa. Hao mnipendelea dada yangu.
He, unavyokuwa.
Alafu ni wazuri sana. Na hapa hivi hakuna mtu ambaye anauza samaki wazuri kama wewe.
Yaani wazuri hawa, tunaona jinsi walivyokuwa sasa.
Unaonekana na wewe ni mzuri pia. Ah, basi ngacha niende mimi.
Haya, karibu tena.
Haya, asante kwa huduma yako dada.
Haya, karibu.
Haya.
Hey! Mboga za majani! Huku mzigo! Mboga mboga! Haya, mchicha, matembele, spinachi!
Jamani, mboga huku.
Mae.
Kumbe kasi.
Niambie shoga yangu.
Karibu Mwaego.
Asante.
Pole Mwaego.
Asante shoga yangu.
Mta wewe.
Asante tu kama unavyoona.
Nakuona wewe mwenyewe unang'aa kuanzia mboga hadi wewe.
Umeona eh?
Uko vizuri.
Hapa nachezea mboga zangu wewe.
Yaani nilikuwa nawaza nitapatia wapi mboga. Najua una mboga nzuri sana wewe.
Ndio niambie nini hapo? Mchicha, tembele, spinach.
Mimi nataka tembele mbili na spinach moja.
Umeona mboga za leo zilivyo? Mama, fungu mzigo, fungu limenona, fungu limejaa. Kazi kwako.
Yaani afu mboga zako waga nzuri, laini. Yafu zimekoza, yani unacheki ukijani. Za wengine mara nyekundu, mara meupe, yana wadudu, afu ukiyatengeneza hata ladha ya unaweka hata makaranga ndi ila pati ladha yoyote.
Umeona eh? Na mboga zangu mimi ni tofauti na watu wengine. Mboga zangu mimi namwagilia maji ya kisima. Na kisima nimechimba mimi mwenyewe.
Wewe.
Tofauti na wauza mboga wengine, wao wanamwagilia maji ya mifereji.
Oh. Ndo shilingi ngapi?
Kwa 1000 tu.
Hizi? Sawa.
Haya. Maeva. Leo chukui mboga.
Mboga ninayo tayari. Siku nyingine dada, usijali.
We, leo umekosa mboga nzuri wewe. Fungu ndo kama unavyoliona ili fungu mzigo mama. Haya.
Hii hapa.
Asante shoga yangu.
Alafu kasi. Vipi kaeka mchango kangu shoga yangu?
Yaani huwezi amini mpenzi wangu, nilikuwa nimesahau kabisa.
Kumesahau. Ndio maana nikutana hadi na mdogo wako nikamwambia mkumbushe dada wake siku zimekaribia.
Mambo mengi usijali. Ila tumekumbushana, tutasawazisha.
Kweli?
Sawa.
Haya shoga, ndio maana tunachangiana kidogo kidogo.
Umeona eh? Ndio ninapokupendea hapo shoga yangu.
Haya, karibu.
Haya bwana, asante.
Kazi njema.
Haya, usijali mama.
Haya.
Mboga! Mboga!
Niambie mdogo wangu.
Ah, shwari za biashara?
Vipi shwari? Kama unavyoona.
Ah, naona leo mambo moto. Hey, hey.
Beseni nyeupe.
Yaani leo biashara nimekwenda vizuri kama ulivyotakiwa.
Umeona eh?
Hey.
Niambie.
Yaani nilipofika huko sokoni kwanza, nilipopanga wale samaki, watu kama wote mafungu yanaondoka, yanaondoka, makambale yanaondoka, yanaondoka.
We. We.
Acha.
Kama mimi unavyoona mdogo wangu beseni jeupe. Leo nafikiri nimetanua domo sana shoga yangu.
Na
Domo leo sijatanua. Yaani kichwa kusema mboga.
acha.
Watu huko, huko. Huyu fungu 4, huyu 6. Wah, mboga. Leo mpaka leo nishangaa.
Kwa leo kibubu kinaneemeka.
Leo kibubu. Lazima kitabasamu.
Basi leo mimi nikachotee maji.
Ngoja mimi nilale kidogo basi.
Haya, mama, kapumzike.
Haya mapema.
Hadi mapema sana.
Ndugu wangu Seda,
Abe dada.
nafikiri hujawahi kwenda tofauti na makubaliano yetu.
Kweli dada.
Makubaliano yetu ya kila siku kuweka pesa kwenye kibubu hichi. Iwe siku biashara imeenda vibaya ama vizuri, pesa ingie kwenye kibubu, si ndivyo?
Na kweli dada, mimi kibubu nakichukulia ni kama roho yetu. Na ndio maana hata biashara ikiwa imeenda vibaya, imeenda vizuri, chochote tunachopata tunatia. Kama siku ikienda vizuri, tunaweka hela nyingi, ikienda vibaya, tunaweka hela kidogo.
Ndio ninachokupendea mdogo wangu, muelewa. Unanisikiliza na unayatendea kazi. Hata hivyo pia usione udogo wa kibubu hichi. Ipo siku utajua faida yake. Sawa mdogo wangu.
Asante dadangu.
Nakupenda sana.
Ah, nakupenda pia dadangu, afu nakupenda na kibubu.
Ah, wewe hupendi kibubu wewe. Unapenda pesa wewe.
Napenda kibubu kwa sababu kinatunza hela.
Umeona eh?
Eh.
Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda dadangu. Tunza kibubu kama roho.
Sijali.
Unajua hela ya kibubu?
Pesa.
Seda,
Abe mama.
Kasi,
Naambia mwenyekiti.
karibuni sana watoto wangu. Karibuni sana. Mimi ni mama yenu. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji hiki, mnayo haki ya kuzungumza chochote mnachokitaka kwangu. Fungukeni wanangu. Naona kama kuna kitu mnacho. Kwa hiyo mimi naomba mfunguke, muongee kila kitu, nami nitawasaidia. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti. Kama ulivyosema, wewe ni mwenyekiti na kama mama yetu pia mzazi.
Naam.
Sisi tumekuja hapa mama, kuna jambo letu kidogo ambalo tunataka tukushirikishe. Mimi na mdogo wangu hapa ni wajasiriamali wadogo wadogo. Mimi nauza mboga za majani na matunda. Mdogo wangu hapa anauza samaki. Sasa kuna vihela vyetu ambavyo kidogo tumejidunduliza, tukaona si mbaya tukaja kushirikisha hili la kwetu ambalo tunalo.
Okay.
Kutokana kuna biashara ambayo tunataka tufungue hapa chetu.
Okay, sawa sawa sawa.
Tumeona tufungue duka la vipodozi hapa kwenye hichi kitongoji chetu, kwa sababu tumeona mambo ya urembo hakuna kabisa. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukaja kushirikisha kama mama yetu, mwenyekiti wetu, ukatusaidia kimawazo.
Ah, nimefurahi sana. Kama mlivyoongea, kitongoji chote hiki hakuna duka lolote la urembo. Kwa hiyo kile hicho mlichokifikiria nyinyi kwa kweli ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ukauze mboga, ukauze samaki. Hilo mimi ninalijua, lakini hamkutaka kufanya chochote, mkadunduliza pesa zenu mpate kufungua biashara kubwa kama hii. Kwa kweli mimi nimefurahi sana watoto wangu, nimefurahi sana. Hongereni sana. Nawapenda wote.
Asante.
Sasa basi, kwa vile nyinyi wenyewe mnataka maendeleo na mnajitolea nyinyi wakina dada kufanya hivyo, mimi nitawasaidia. Mimi nitawasaidia kwenye upande wa leseni, mpate kukopesheka. Hata mkienda sehemu kwenye mabenki, kwenye maviwanda, sijui kwenye mkipata mkopo, kwa sababu mna leseni yenu. Kuna urahisi wa kukopeshwa na unaweza kukopeshwa pesa nyingi kuanzia mamilioni na mamilioni unavyotaka wewe. Umenielewa? Sasa mkishachukua ule mkopo, mtengeneza bonge la duka. Hapa pote hamna. Na hii nyinyi mmekakupeni nani? Ili wazo nikakupeni nani nyinyi watoto?
Ndakasi.
Hongera sana Kasi. Kwa sababu nyinyi bado wadogo, alafu nyinyi ni wazuri. Kwa sababu mabinti wenzenu mnavyoona wanavyohangaika huko mitaani. Nikitoka hapa mimi na gari yangu kwenda huko mjini 3, 3, 4 usiku, utamswalia Mtume jinsi wanavyohangaika. Lakini nyinyi kukicha na biashara zenu, kukicha, Mungu atawasaidia sana. Kweli kabisa. Una mchumba wewe?
Hapa.
Una mchumba? Komaa, komaa. Mimi nitawasaidia. Wanaume wa sasa hivi wanataka mwanamke mwenye pesa. Na bila pesa mwanamume mzuri huwezi kumpata.
Kwa sababu wanataka kuegamia. Sasa hivi wanajiita mashalo. Waegamie umpe pesa wewe. Sasa je, utampa pesa ya mboga ndugu yangu? Utampa pesa ya samaki? Lakini umeona kwamba ufungie biashara. Basi utakuta mwanamume mzuri. Na katika kitongoji hiki hakuna biashara hiyo. Kwa hiyo mimi nawasisitiza wanangu, nitawasaidia. Mkifungua bonge la duka wataona hivyo wenyewe. Wallahi nakwambieni, hongereni sana wapenzi wangu, hongereni sana. Mimi nasema wanawake
Na
Na
na maendeleo.
maendeleo.
maendeleo. Dada, mimi niko nje bwana, ndani joto kweli kweli.
Oh. Ah, na mimi nakuja.
Haya, utanipata kwenye mti.
Ah, nakuja huko huko. Nakula upepo.
Wala nimechoka hatari.
Unishindi mimi. Nimechoka mdogo wangu. Yaani hapa mgongo wote unauma.
Acha tu.
Unaonaje tukatafuta mtu? Maana tunachoka.
Hiyo ile kutafuta mtu bora hata tuweke kwenye kibubu.
Ah, wewe tena unapenda hela wewe. Nilikuwa hata hivyo nakutania. Uone akili yako ikoje.
Ila dadangu, mimi nataka kusema kitu kidogo. Unajua sisi tumejiajiri, hatujaajiriwa. Unaona hii tunafanya kazi kwa nguvu zetu. Sio kama tumeajiriwa sisi mwisho wa mwezi kupokea mshahara, hapana. Mimi niko naomba tutenge siku hii moja tu kwa ajili ya kupumzika, kuweza kufua na kufanya usafi.
Umekuwa sasa. Yaani huwezi amini kama ulikuwepo kwenye mawazo yangu. Yaani nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Haya, siku gani tena?
Mimi nilikuwa naona kati ya Jumamosi na Jumapili. Jumapili, sio Jumapili yenyewe wateja sio wengi.
Umeona eh? Maana Jumapili kwanza hata hivyo biashara inakuwa sio nzuri nzuri. Sasa hapo umefika muda ulewa.
Halo ya kibubu. Pesa.
Ah, kalete sasa.
Na basi ngoja nikachukue. Wakati wake. Basi ngoja kwanza.
Ah, pochi nene. Fanya haraka.
Sawa.
Unako chokonoe huko.
Wewe.
Ala wewe.
Ah.
Ah, mpenda sana mdogo wangu.
Mungu wangu. Dada. Wewe dada, mbona ndani kibubu hakipo?
Unasemaje?
Kibubu umekiweka wapi? Ndani hakipo.
Kibubu?
Hakipo ndani.
Hakipo?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti!
Oh. Karibuni. Karibuni.
Mwenyekiti, tumeibiwa mwenyekiti.
Yaani mwenyekiti tumeibiwa.
Tumeibiwa mwenyekiti.
Mmeibiwa?
Eh.
Mmeibiwa nini?
Yaani huwezi amini mwenyekiti, tumeibiwa pesa zetu zote.
Wow. Naomba mtulie, mnieleweshe vizuri. Mimi nimewaelewe, nipate kuwajibu vizuri, nipate kuwasaidia. Haya, mmeibiwa nini?
Nadhani unakumbuka mwenyekiti, kuna siku tulikuja kukwambia kama tuna pesa zetu ambazo tumezihifadhi, kuna duka ambalo tunataka kufungua. Huwezi amini mwenyekiti, zile pesa tumekuta hakuna kabisa.
Mlikuwa mnahifadhi kwenye nini?
Kwa tumeweka ndani kwenye kibubu.
Wow.
Yaani mwenyekiti hawajavunja mlango, usema wamevunja dirisha. Hela tulikuwa tunahifadhi kwenye kibubu ndani, lakini hata kibubu chenyewe hakipo.
Kwa hiyo
Mwenyekiti, tumekuja tunahitaji msaada wako mwenyekiti, tusaidie.
kwa kweli mimi cha kuwasaidia sina wanangu. Ila nitatoa msaada huu mmoja. Ni kwenda kuripoti polisi. Basi ni kwenda kuripoti polisi. Sina jinsi. Kwa sababu ukizingatia mimi sijui mlivyoibiwa, eh? Na sijui mnaishi vipi, na sijui pesa mlikuwa mmeziweka wapi. Kwa hiyo sina jinsi. Cha kuwasaidia ni kwenda kuripoti polisi.
Sawa mwenyekiti, hata hivyo pia utakuwa umetusaidia.
Eti?
Eh.
Twende basi mwenyekiti.
Haya, nisubirini.
Yaani muelewe sasa hivi watu wote sasa hivi ni wezi. Hakuna hata mtakatifu. Mtakatifu ni mitume peke yake. Nakwambieni kweli, akina Yesu Kristo, akina Mtume Muhammad, lakini mtu yeyote yule simwamini hata kidogo. Sasa mwanangu, nyinyi mnaona kweli mnaenda kwenye kibubu kweli? Nendeni polisi, mimi sina jinsi ya kuzirudisha hizo pesa, ila nitawasaidia kwenda polisi. Sasa hivi bwana, watu ni wezi kweli kweli. Hatuni twende wanangu. Unanielewa? Sasa hivi labda watakatifu ni wachache sana katika dunia hii. Utakaye yaani katika watu 100 watakatifu wako hawa watatu. Watu wote ni wezi. Wanawake kwa wanaume. Yaani watu ni wezi kwa.
Dada, we dada, nimekaa nimefikiria vya kutosha. Unajua humu ndani tuko watu hawa na kuna funguo hizi na kufuli hili na tunaoishi humu ndani sana sana watu hawa.
Wawili. Wawili. Moja. Wawili.
Sasa swali langu moja, nani aliyechukua kibubu?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa wewe ndiye uliyeiba kibubu.
Seda mdogo wangu, unanikosea. Tena umenikosea sana. Mimi niibe kibubu? Mimi nikuibie wewe? Wewe ni nani kwangu? Seda, wewe ni mdogo wangu. Nikikuibia wewe sasa nimejiibia mimi. Siwezi kufanya hivyo. Hata siku moja sijawahi kuiba. Sijawahi kuiba hata kijiko. Leo hii nikuibie wewe mdogo wangu. Sina tabia hiyo. Siwezi kukufanyia wewe. Wewe ni ndugu yangu. Nikikuibia wewe sasa nimejibia mimi Seba. Na kwa maneno haya, wewe ndio utakuwa umeiba kibubu. Seda, wewe umeiba kibubu.
Wewe ndiye mwizi uliyeiba kibubu.
Seda, ndio umechukua kibubu.
Wewe ndio mwizi, usinichanganye. Kibubu kiko wapi?
Usiniletee wazimu.
Wewe usinichanganye, rudisha kibubu.
Usitaki kunipanda kichwani Seda.
Ah.
Unanikosea adabu.
Nakosea adabu wakati umeiba.
Seda, kumbuka mimi na wewe kwanza kuzaliwa mimi.
Kwanza kuzaliwa ndio uibe kibubu.
Unazidi kunikosea adabu.
Ninachotaka hapa mimi ni kibubu tu, sitaki kitu kingine. Sawa?
Rudisha kibubu.
Wewe ndiye mwizi.
Unataka kibubu?
Ndiyo nataka kibubu.
Ah, subiri.
Na ukienda hivyo ukirudi urudi nacho. Muangalie kwanza, anajifanya anatembea kwa kasi kumbe kaiba kibubu.
Kama jina langu lilivyo, Kasi.
Na ulete kibubu hapa. Kibubu. Tumekuja na hela nyingi leo. Dada ameuza mboga zote. Kibubu nimemaliza samaki zote na hela hizi humu. Dada, kibubu kimeenda wapi? Dada yangu, kibubu chetu. Kibubu hatukufanya lolote la maendeleo, tutaka ujae tukafanye vitu vya maana.
Kibubu. Kibubu uko wapi? Watu watafuta hela kwa shida hivi. Watu watafuta hela kwa tabu hivi, mdogo wangu. Afu kibubu kinaondoka hivi hivi kweli jamani. Yaani hata mafuta tu ya mgando mdogo wangu hatukuwahi kununua. Naona mpaka mafuta ya kula leo hii kibubu kinaondoka. Ah, jamani. Naumia eti. Naumia nikikumbuka tabu zote. Jua lote lile jamani na mboga jamani. Kibubu basi ungekuwa hata unaongea useme ulipo. Kibubu tulikuwa tuli vizuri sisi, wala tuvai vizuri.
Hiyo yetu tunajibana kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye. Lakini Kibubu umetuacha. Kwa nini umetuacha Kibubu? Mdogo wangu basi.
Dada Kibubu.
Basi mdogo wangu.
Bileko mpase ya mpanya bileko pase. Boom bing boom bing bing. Alumba alumba pipiki pipiki piki tiki piki tupi taka paka tiki tiki paka tiki tiki pitiki pitiki tupi tu bim bim boom bim boom boom. Alumba alumba chenchika tiki uyo. Alumba alumba ti. Seda vipi? Mbona unakuja umefyumu namna hiyo vipi? Chupa imevunjika?
Yaani wewe kwa nini unanifanyia haya unayoyafanya?
Sasa mimi nitakufanyia kitu gani mke wangu? Wakati najua unachotaka kuniambia miaka 30.
Kama unajua ni kosa, kwa nini unanifanyia hichi ambacho unakifanya?
Na siwezi kufanya kwako kabisa, na mimi nakuhakikishia siwezi kufanya hata mara hii, hata mara moja.
Yaani wewe ni mpenzi wangu, lakini mbona unanifanyia hivi?
Ah, sijawahi. Labda unataka kunisingizia unishtaki tu nikafungwa miaka 30. Nimefanya nini mimi?
Aliyekuambia uibe kibubu chetu nani?
Nimestuka sana. Mimi nimekuibia kibubu?
Ndiyo wewe.
Kwa tangu lini mimi nikawa mwizi katika maisha yangu? Alafu unapozungumza angalia unazungumza na nani. I'm your husband to be. Husband material ndo mimi. Kwa hiyo unapozungumza hayo maneno yako ropoloko unalopoka hapa sio mahali pake. Uwezi ukanifananisha na vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini unanifananisha mimi mwizi? Mimi mwizi wewe?
Wewe unajifanya mume, sijui husband, sijui nani, lakini wewe ni mwizi. Mume gani mwizi wewe?
Wewe mwanamke unaniita mimi mwizi?
Ndiyo wewe mwizi.
Una uhakika mimi ni mwizi?
Ndiyo wewe ni mwizi.
Wewe mshenzi.
Ninachotaka ni kibubu, sawa eh?
Ah, leo najifanya Angela Mau. Umedaka na unaniita mimi mwizi. Eh?
Hivi mpenzi wangu, mimi ni mwizi kweli? Mimi mwizi? Hebu tamka kweli, mimi mwizi? Yaani unanishtumu mimi, mimi mwizi kweli?
Sikiza nikwambie, masuala ya upenzi na masuala ya kibubu weka pembeni. Mapenzi pembeni, kibubu pembeni. Hapa kilichonileta kibubu na sio maneno mengi. Umeelewa eh?
Kwa hiyo mapenzi umevunja, si ndo maana yake?
Eh, ikiwezekana.
Kwa hiyo unanishtumu mimi mwizi, nimeiba kibubu, si ndo maana yake?
Eh.
Kwa hiyo mimi mwizi sasa, si ndio?
Wewe mwizi. Na sio wewe peke yako. Wewe na mwenzio Bedui wote ni wezi. Mmeshirikiana kuiba kibubu chetu.
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha mbele ya mawe, si ndo maana yake?
Eh.
Kwa sababu kumbuka hata maandiko yenyewe yanasema mkipiga kelele nyinyi hata hayo mawe yatapaza sauti. Kwa hiyo unanizalilisha mbele ya mawe yaliyopewa mamlaka kweli mimi? Si ndio?
Eh, na mimi huyo huyo napaza sauti. Sena watu wote wasikie kama nakwambia wewe ni mwizi. Tena wewe na mwenzio Bedui. Ni watu gani nyinyi msiokuwa na huruma? Eh? Sisi hamtuonee huruma, tunatafuta hela kwa shida, hela kwa tabu. Eh? Jua letu, mvua yetu, mnakuja kutuibia kibubu? Ah, kwa kweli nyinyi ni hapana. Hamna hata huruma. Mapenzi gani hayo? Eh? Una shida na hela ungenifuata uniombe na sio kuiba.
Sasa apia mbele ya Mungu, apia kabisa, unatamka matamshi tamkwa kweli na unanena kwenye ulimi wako, unatamka kwenye viungo vya mwili na kiwiliwili chako, mimi mwizi
Wewe mwizi. Na haya nayoongea yanatoka ndani ya moyo wangu na mwili mzima unasema wewe ni mwizi na mwenzio Bedui.
bwana.
Eh, mwizi.
Kwa hiyo mimi mwizi, umeamua kunizalilisha sasa, mimi mwizi sasa.
Nimekuzalilisha eh? Sasa kama unaona nimekuzalilisha, toa kibubu.
Kibubu chenu mimi nimekiiba mimi?
Nani anaingia ndani kwetu? Nani anaingia ndani kwetu?
We!
Nani anaingia ndani kwetu?
Kibubu nimeiba mimi kibubu?
Kibubu wewe.
Asante sana. Asante sana mama yangu, mimi mwizi.
Utashukuru sana na bado tunachotaka sisi kibubu na sio vitu vingine. Pumbavu wewe.
Asante mama, asante, ubarikiwe. Mimi mwizi tangia lini jamani? Mimi mwizi jamani? Kila siku naishi na wewe kila siku mimi jamani. Ningekuwa mwizi mimi jamani, si nishakupola mimi maziwa nikanyonyesha watoto mimi jamani. Haya, tumwachie Muumba mimi.
Mimi Kombeo bwana inaniuma sana. Inaniuma sio kidogo. Kwa sababu kwa mwanamke ambaye unampenda alafu anakuja anakwambia vitu ambavyo vya kutia aibu katika jamii. Mimi wa kusingiziwa nimeiba, ili hali katika maisha yangu takriban tangu nazaliwa sijawahi kuiba hata pini.
Bedui, bora wewe ndugu yangu umesema hujawahi kuiba hata pini. Mimi binafsi yangu mama yangu alikuwa anauza ubuyu wa unga. Sijawahi kumwibia, unamwagika hapa. Mimi na Nikolazi nawaita sisimizi wanakula basi wanaenda.
Unajua mimi inaniuma sana kusingiziwa. Yeye yule mwanamke kila siku alikuwa anakujaga anakuja hapa nyumbani, eh? Anabadilishaga nguo mwenyewe hapa, anaacha nguo zake za ndani. Naona kabisa hii nguo ni ya ndani, lakini sijawahi kuiba nguo yake ya ndani kwenye viwanda vya polista, kitenge fulani hivi. Lakini mimi sijawahi kuchukua. Sasa hili lililotokea ina maana kwamba tumechokwa na mtu akufukuzaye akwambii toka. Kwa, labda wana watu wengine, kwa hiyo wanatafuta sababu ya kusema kwamba sisi tumeiba kibubu ili wao wapate kuachana na sisi waendelee na mambo yao mengine. Si unaelewa hiyo janja nyani?
Nakupata vizuri.
Ehe. Sasa mimi kwa hili naona kabisa kwangu mapenzi yameshuka. Mapenzi hakuna. Hata mimi sidhani tena kama nitakuwa na moyo wa kumpenda. Mimi nilikuwa nampenda yule mwanamke kwa sababu ya zile rasta. Zinanipa urahisi fulani. Umeona bwana? Lakini sasa kama yeye mwenyewe amelianzisha, sawa, haina shida.
Yaani kiukweli ndugu yangu inaniuma sana. Yaani inaniuma kinoma. Lakini mimi hapa bado ndugu yangu sikufichi. Huyu mwanamke mimi na imani naye, bado nampenda. Umeelewa? Kwa hiyo wale wanaongea ongea tu, wana talking about kutalking vipi? Wao wenyewe wanaongea kutokana wana paniki ya hasira. Kwa hiyo what about talking? Maneno maneno tu wanazungumza. Talking talking about.
Wewe hamna bwana. Wale washapanga ya kwao. Sisi hatuwezi kuwa wezi kijingajinga. Mimi nakwambia mimi niko tayari. Mwacha kwa farasi sehemu nyingine. Mimi acha niishi maisha yangu.
Tusifike huko, tusifike huko. Tuangalie sisi tunafanyaje. Washatushtumu sisi wezi. Mimi imeniuma pia binafsi yangu, sawa? Washatushtumu. Mimi mara nyingi tu navumilia vitu vingi. Hata nikipita wanafanyaga fanyaga hivi. Naelewa tu mtu anafanya hivi ni size fulani hivi. Naelewa. Umeelewa? Lakini mimi naangalia upendo. Cha msingi mimi na wewe sio wezi ndugu yangu. Umeelewa ndugu yangu? Kama mimi sasa hivi binafsi nilichoamua kwenye moyo wangu mimi mwenyewe, sasa hivi nitakuwa na kesha kwa maombi tu, kwa kushtakia mimi walichonifanyia, nashtaki mimi mwenyewe binafsi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nitaomba na nitafunga kwa maombi siku 40 na sitokula. Nakana kabisa chakula.
Unasema?
Sitaki kula mimi.
Kwa hiyo hata nikinunua mimi chips kuku yai, Wewe unakausha tu.
Nini? Chips kuku?
Yani chips yai kuku nikinunua wewe hauli?
Ah, maombi nitakapoyapunguza kwa kiasi. Unaruhusiwa pia kula kwa kiasi. Nitakula kwa kiasi. Maombi yatakapopungua pale.
Nataka nishangae bwana Kombeo na umero huo uliokuwa nao. Eti ufunge siku 40 bila kula.
Pengine na nyota ya Jojo. Umeelewa? Mimi sio mwizi na wewe ndugu yangu sio mwizi. Sisi sio wezi.
Wezi.
Hivi mdogo wangu, una wasiwasi wowote na jirani yetu huyu Mama Sudi? Mdogo wangu sasa hivi Mama Sudi simuelewi. Yaani nikipita pale nasikia harufu nzuri nzuri.
Hey.
Mama nitasikia harufu ya pilau. Tena sio pilau kavu. Pilau mama nyama. Ama harufu ya nyama choma. Ukishindwa sana utasikia harufu ya rosti. Rosti mahini kwa wali. Haya, vitu hivi kaanza lini Mama Sudi? Kaanza lini ya mambo?
Yaani dadangu, Mama Sudi huyu huyu naye mfahamu mimi, hali yake yenyewe ilikuwa ya mkunga, akijikuna unga unatoka. Leo ikapata wapi uwezo wa kupika masotojo kama hayo?
Umeona? Maana yule chakula chake halisi ugali wa udaga. Na mboga yake kubwa dagaa. Leo hii wali tena pilau ninavyojua kunukia lile. Nyama choma. Hapana. Sio kwa Mama Sudi.
Yaani kwa jinsi ninavyomfahamu Mama Sudi na hali yake, uwezo wa kupika masotojo kaupata wapi?
Hiyo ndo point.
Na wasiwasi nayo. Haiwezekani sisi tuanze kuibua kibubu, yeye apike vyakula vizuri. Leo hii pilau inanukia kwake, nyama choma baada siku kuibua kibubu. Ah, hapana mdogo wangu. Wewe unaonaje?
Nina wasiwasi na ule mama, maana yule alikuwa hana uwezo hata wa kupika kitu chochote. Leo hii kwa nini apike baada ya sisi kibubu kupotea, yeye ndo analosti.
Umeona eh?
Ah! Naona mpo majirani zangu.
Tupo karibu.
Sio vibaya ukawapita watu bila kuwasalimia. Kwanza ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. Unapokuta majirani zako wamekaa, wametulia, wanapiga story. Ah, unawapa hai. Sema mmependeza. Ah. Sasa kajuza. Hawa jamani, mbona na nikiangalia kwa mbali naona kama vio fulani vinawakawaka vya kujiangalia, nikaona ngoja nijisogeze pale kidogo niwape hai majirani zangu. Ah, mmependeza. Siku hizi mnang'aa. Ila poleni sana. Kwa sababu nimesikia ile swala la kibubu, mmeibiwa kibubu leo ili jamani, watu wana roho ngumu, wanaiba kibubu. Kibubu nasikia kilikuwa kimejaa kizito, yani mpaka nikasikia roho ikafanya kwa sababu najua watoto mmedunduliza nyie, mmedunduliza. Yani mmedunduliza yani mpaka unaona sasa mbona ndo maana huyu simsikia asubuhi huyu kasi. Asubuhi sikia mimi nishazoea. Kicha tu saa 2 huyu ndo anaamsha. Jamani, mboga, mboga, mboga za majani, mboga, tunauza mboga na kifilimbi chake. Najua saa 2 lakini saizi simuoni. Watu jamani wabaya. Mmeunga nyie jamani, mmeungaunga nyie. Lakini Mungu amtupe mja wake. Ipo siku. Vipi? Mbona mnaniangalia sana afu amuongee, mnaniangalia tu.
Alafu wewe kwa jinsi nilivyokuzoea na leo tofauti. Tokea nimeanza kukujua wewe, sijawahi hata siku moja kukuona umevaa vitu vya thamani kama leo. Umevaa kiatu kizuri, jeans mpya, shati mpya na cheni. Hata siku moja sijawahi kuona hivyo vitu umevivaa.
Na hizo nywele zake anaonekana katoka kutengeneza sasa hivi, na mafuta ya dread yalivyokuwa bei. Na wewe kwa hali yako ninavyoifahamu.
Mbeba mizigo sokoni. Kazi yako wewe ni winchi tu sokoni, ni kubeba mizigo. Leo hii uvae vitu vya gharama kiasi hiki. Mdogo wangu, mwizi wa kibubu.
Nye vipi wewe? Mimi niibe kibubu mimi?
Dada, huyu ndo kaiba kibubu.
Mimi niibe kibubu? Yaani nishindwa kuiba vitu vya maana, nije niibe kibubu. Hivi nyewe mna akili kweli nyewe mnaweza kaiba kibubu? Ah, dada vipi? Ah, niache kidogo.
Wewe umeiba kibubu.
Mimi niibe kibubu? Mmekosa vya kuongea.
Umeona? Wewe ni mwizi.
Mimi mwizi? Mimi toka na mwizi.
Dada, huyu ndo aliyeiba kibubu.
Hujawahi kuvaa ukapendeza hivyo, wakati wewe kazi yako ni winchi tu sokoni kubeba.
Wewe nishindwa kumtoka na maboksi ya maana, je niibe kibubu mimi? Una akili wewe? Mimi niibe kibubu mimi wewe? Mmepagawa. Shamba. Mmepagawa eh?
Kwanza dada, unamuona anavyoondoka, amesahau hata alipokuwa anakwenda.
Umeona?
Huyu ndo mwizi wa kibubu.
Na hata hivyo amejuaje kama kibubu kilikuwa kimejaa?
Nashangaa na amejuaje kama kilikuwa kizito? Kaiba, kakishika, kakiona kimejaa, ndo kaenda kununua vitu vyake.
Kwanza samanini sana kwa kikao hichi. Wapenzi wetu, shemeji pale kwa Bwana Kombeo na Seda mpenzi wangu, labda niseme kwamba sisi tumejileta wenyewe baada ya kusikia maneno ya kushinikiza kwamba sisi ndio wahusika wa kisanduku ambacho akiongei.
Mnakiita kibubu. Sasa hapo labda nirudi nyuma miaka miwili mitatu takriban, kipindi ndo mapenzi yanaanza kuchanua chanua kati yetu sisi hapa tulipo. Mlitukuta ni wapiganaji, mlitukuta watu mashupavu na kazi zetu. Mimi nilikuwa na shamba langu la mnavu na ndugu yangu ana shamba lake la mchicha. Kila mtu anajitafutia, na pale mlipokuwa karibu na sisi juhudi zikaongezeka zaidi, kwa sababu tulikuwa tunakubali kuchukua vibarua vingine katika mashamba ya watu, tunalima, utasema punda. Yote hayo ni kwa ajili yenu nyinyi, si ndio bwana?
Ni kweli kabisa Bedui.
Kwa hiyo nashangaa leo mnakuja kusema kwamba sisi tumeiba kisanduku chenu ambacho hakiongei, kinaitwa kibubu. Hapo mnakuwa mnatukosea. Sisi tunapata hela. Hizo hela ndo tutasababishia hata nyinyi kwenye kibubu chenu pia mnaongezea ongezea, dunduliza dunduliza mwana. Sasa kwa nini mnatuambia sisi tumeiba ili hali sisi hatujaweza kuchukua hizo hela? Eh? Wakati hela tunayopata tunatumia wote kwa pamoja, na tunajua hapa siku mkija mkivunja mambo yenu na sisi angalau tunaweza tukapata na sisi umo umo. Kwa nini mnatuambia sisi wezi? Kama mmeshindwa kufanya uchunguzi hapa hapa, kwa nini msitafute watu wa uchunguzi kutoka nchi za nje? Eh? Scotland Yard kutoka Scotland kwenyewe pale, au CIA kutoka Marekani, LWP au pia ni Marekani, au tuseme KBG kutoka Sudan. Kwa nini msiwaite hao? Mnatushirikiza tu sisi eh?
Bedui. Bedui. Gharama za nani sasa?
Wakivunja kibubu chao kikipatikana.
Sawa.
Kwa nini msifanye hivyo?
Mimi kwa kweli nimesikitika sana sana kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Hili swala lenu jamani, kusema kweli mimi nalikana kabisa, nalikana, sisi sio wezi.
Kweli.
Hata mama yangu mzazi mwenyewe anajua kama mimi sina tabia ya wizi. Kipindi cha nyuma mimi niliugua, mimi mnavyoniona nililogwa na jini likanibana pumzi. Nikawa nimefanywa tambiko. Na tambiko letu sisi tunaekewa kwenye store, unamwagiwa mchele kilo 100, nikalazwa pale. Na sikula hata punje moja la mchele. Wazee wakahesabu gunia kilo 100, wanahesabu punje moja moja wakisaidiwa na kuku, bata na ndege wakiwemo. Umeelewa? Wamehesabu wewe, sikula hata punje ile moja. Bedui, unakumbuka vizuri?
Sina kumbukumbu yoyote. Ila huo unaonyesha ni uaminifu kwamba wewe sio mwizi. Hata Spider shakupigania sana hilo swala hilo.
Ndio, mimi sio mwizi, ndio.
Wewe sio mwizi yo.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi hapa binafsi yangu ningekuwa kweli nimeiba kibubu na mwenzangu. Hela tunazo. Hizi nguo iko hivi imetoboka kweli.
Tochi.
Tochi hivi. Mimi nisingekuwa nishashona mimi muda mrefu.
Taa ya mbele.
Na ndio maana nimekaa hivi waone. Sasa jamani, sio swala zuri, sisi hatujaiba kibubu.
Hivi nyi wawili mmekuja hapa mnatuletea ngonjera, mnazunguka mbuyu we, lakini sisi tunachotaka hapa ni kibubu chetu tu.
Sijui mtu atausa.
Eh, inatosha. Mmeongea, nimekaa tu nasikiliza hapa, nimekaa kimya muda mrefu. Na humu ndani kwetu hakuna mtu yeyote anayeingia isipokuwa ni nyinyi tu wawili katika mtaa huu. Tunachotaka hapa kibubu chetu. Hayo mambo sio ya mpenzi mpenzi, futeni kabisa kwenye akili zenu.
Kwa hiyo shemeji, wewe bado unasimama na msimamo wako kwamba sisi ni macholi. Choli choli baia.
Na wewe Bedui, ninavyokuona hayo macho yako, umekaa kiwizi wizi. Wewe mwizi, tunataka kibubu hapa.
Jamani. Macho yangu yamekaa kiwiziwizi, jua kali na ulipiga mashambani kule, macho yanabadilika hivi, ndio naambia mimi nimekaa kiwiziwizi. Kweli shemeji, unanivunjia heshima mimi? Eh? Hicho kibubu chenu sisi tukiiba tutakipeleka wapi? Na kibubu hakina siri. Ukikimbia nacho lazima kitalia. Ngola ngoja, ngola ngoja, ngola ngoja. Haya, wakati tunatoka mjasikia labda. Kwa nini mnatusingizia? Na wewe umekazania bado na wewe mpenzi wangu, mimi nimeiba.
Leta kibubu.
Na wewe usikae kihuruma huruma hapa, kibubu.
Niko mwenyewe najuta kwa nini baba alikufa na nyanyasika mno na jamii.
Pole.
Asante.
Yeah.
Nawaona vipi?
Ah, shida tu.
Shida nyinyi kweli jamani, mna shida nyinyi wakati naona watoto sijui mmetoka kula ile nyama yetu ile. Haramu haramie haramie. Naona kijiti iko mdomoni. Tunanyimana.
Swaga tu hizi ndugu yangu, hamna lolote.
Ngosha ze swaga do. Sasa hivi ndugu zangu, jua mimi nina swali moja. Hivi shetani anakaa wapi?
Ah. Shetani?
Manake ujue kila siku nasikia watu kila siku. Oh, shetani amenipitia. Shetani amenipitia. Sasa shetani kila siku anawapitia wao. Na mimi ndio nataka niende kwao leo shetani nimpitie yeye.
Ah, basi shetani anaishi hapo.
Hey. Hey. Hakika naenda.
Eh. Haya.
Ngoje. Sijahitimisha mada. Kuna taarifa, si unajua mambo yangu mimi tena hizi habari maana zinaona zimezagaa, zimeenea, zimeshamili. Alafu mimi si unajua mambo yangu, masikio yangu, eh? Ili moja kama ule dishi fulani la wale wa South Africa ile wanaonyesha onyesha vipindi fulani hivi. Alafu ile la huku ili dishi la yule jamaa huyu muuza unga. Wewe huku linanasa, huku linanasa. Nimesikia bwana mmeibiwa kibubu. Hey, jamani. Poleni.
Asante.
Asante.
Poleni sana. Ila msijali. Kwa sababu haya yote ni mapito, ni changamoto. Nyinyi mnatakiwa mnakaa, mnaomba Mungu. Kama mliweza kukaa na kujidunduliza kidogo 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 mkapata kibubu, sasa hivi Mungu atawajalia. Hamtakuwa tena na kibubu hivi kidogo kidogo akiongei. Sasa hivi mtapata libubu tena linaongea. Au vipi?
Ah, bwana.
Basi haina shaka.
Ah, asante.
Haya.
Haya. Haya. Sijamaliza tena. Bado. Niseme?
Sema.
Sema.
Niseme.
Sema.
Sema.
Ah, mchaka mchaka dendo.
Nikusapoti.
Mchaka mchaka dendo.
Lete mambo.
Lakini tafadhali naombeni msinitaje.
Hatukutaji.
Hatukutaji.
Msinitaje.
Hatukutaji.
Mmekonda kama.
Twende.
Kulima kisasa balimi mwangalile sana kuyutuli mbolela mashamba ging'we na matunda yatapendeza. Kunene natopikanaga ng'ong'wa nakandila kunguno natale nyanda natopelela butale nane kenala mpandikila mzila lilatusangeja liwelelo limtemi ligakagalimi tunao mashala nangwe ofata gisukuma wale kukujali mabukota ngwani wale kukujali mabukota ngwani agitaifa wanja milimo. Lazima niifanye kweli wajue mimi ni msafi. Karibuni sana jamani.
Karibuni.
Karibuni matunda matunda, kuna maparachichi, kuna matikiti maji na mbate manyanya machungwa. Karibu sana. Karibu. Na wapatie na nyanya chileho. Karibu.
Hivyo mzee, naomba nikuulize swali. Umepata wapi pesa ya kuweza kufungua genge kama hili, banda jipya hili, biashara imeshamili kama hivi, umepata wapi hiyo pesa?
Unasema
Hujasikia?
maswali gani hiyo unaniuliza mimi? Sasa unashindwa kujua kwamba mimi kila siku nabebaka jembe na kwenda hapo kwenye wa mashamba ya wa mtu nafanya shipaluwa nisipate hela ya kufanya hii kazi. Kila siku ndoto yangu ilikuwa inaniambia nifungue kibanda.
Niwe msajilia mali na mimi na majituntuliza. Paka nakapata hela yako fanya shipanda.
Najidunduliza kidogo kidogo. Wewe kujidunduliza hii. Kutwa nzima unashinda vilabuni. Leo hii tu mwenyewe nimejidunduliza nimefungia genge. Wewe.
Mimi mama ninafanya bajeti. Nilishakaweka mpango kazi wa bajeti kwenye maisha wangu. Namba moja, ninalima toka asubuhi hadi jioni, nakula makande tu ya shilingi 500 bajeti yangu ya chakula kwa siku. Hela nyingine yote naweka. Nikienda kwenye pombe naenda na shilingi 200. Hii 200 ndio nakunywa pombe ya kununua. Nyingine yote ya kuomba omba hata mpaka 5,000. Sasa mama, mimi najituntuliza mpaka nimetunza pesa. Nimeweza kuweka kwenye nani na mimi nipate angalau maisha baadaye ya uzeeni.
Hivi wewe mzee mchele mchele, naomba nikuulize. Miaka yote haukuweza kufungua genge. Yaani umefungua genge baada ya siku kuibia kibubu chetu eh?
Umeona eh? Yaani baada ya kuibia kibubu chetu, yeye anafungua genge. Tena wewe mzee ulikuwa kibarua, mlima mashamba tu, mashamba ya wazee wetu. Leo hii wewe sasa umefungua genge umejidunduliza. Unaenda kudunduliza wewe? Tunataka kibubu chetu.
Na wewe ndio mwizi wa kibubu chetu.
Eh. Tunataka kibubu chetu. Mzee mzima ovyo mwizi wewe, midevu imekusimama, kumbe mwizi. Tunataka kibubu chetu.
Leta kibubu hapa.
Nyinyi wa msichana, wachani basi mimi nafikiri tumeleta mataniano.
Utani? Baba hapa hatujaja kiutani. Baba leo tumekuja hapa tunataka kibubu chetu. Umeelewa eh? Toa kibubu.
Naweza kuiba shibubu chenu mimi, naweza kuiba shibubu chenu. Wachani salamu. Na mebaona hiyo ni salamu namba moja. Hii ni salamu namba moja.
Hapa tunataka kibubu chetu.
Finishing.
Na mimi nilikuwa naambiwa kuna wa msichana wanasongosaka wa mwanaume na kataa. Sasa mnakuja kunishongota hapa. Sitaki mwekee mkosi biashara yangu, nendeni wana.
Ah, umekuja kutongozwa eh? Baba hapa hajaja kutongozwa. Hapa tumekuja kudai kibubu chetu. Tunataka kibubu chetu.
Hivi amshiki mnaleta mkosi kwenye biashara yangu. Biashara mpya mnaleta mkosi.
Wewe genge anafanya nini?
Tunataka kibubu chetu.
Hivi nyinyi,
Mwizi mkubwa eh.
Subiri, tunataka kibubu chetu.
hivi nani anawaambia tabia namna hii mnakuja kuniambia hapa mama?
Simso kasema yeye mwizi.
Simso katuambia wewe ndio
Mimi mwizi.
Eh, wewe mwizi.
uletuibia kibubu.
Simso akasema mimi mwizi.
Eh, mwizi. Tuambie sana kwa habari zako.
Alafu nyinyi, alafu huyu Shimso kumbe ananitafuta.
Mwizi, kibubu lete.
Na ananitafuta. Yaani mimi kweli ningekuwa na akili hizo za kuiba kweli ningelikuwa hivi nafanya kazi ngumu namna hii. Simso ndio akasema mimi ni mwizi wa chibubu. Sasa dawa ya machungu mimi naijua. Dawa ya machungu mimi naijua. Na huyu Simso mimi asinifananishe na baba yake. Mimi nina akili, ndio maana unaona hata nywele hapa zinaisha kwa sababu ya akili nyingi. Nafanya kazi, nilipanda niwe msajiliamali uzeeni. Kwa kuwa najua nguvu zinaisha. Sasa Simso natamfuata na najua anakokaa, na leo halali. Mimi lazima nifuatiliane naye kwa moja kwa moja. Simso usikie na ninakwambia. Hey, hapa sitoki kwenye biashara yangu mpaka chooni ndio tutajionana. Makosha. Salau namba ngapi hii? Eh? Wenyewe. Toka ndani. Eh? Wewe Shimso.
Wewe nani bwana kuja kwa nguvu hivyo?
Shimso.
Eh, nani yule bwana kwa nguvu hivyo?
Toka mwenye nje hapa.
Toka ndani, toka nje, nani? Eh? Mzee.
Kuja hapa, usimama hapa. Unanichekea nini?
Vipi?
Nauliza. Nauliza hivi, utante bilonene. Utante bilonene. Na tena nakwambia kama unijui sasa umenipata. Huwezi kuja yani kunitira mambo kaki nyanjinga kato nani wale unichoka nishona kababoja kawa salamu na abakoko isho tukabitira. Tubapontikete tubatula kula kuja kuwabo sababu kuja tukayaga. Unanichezea?
Sikuelewi mzee wangu, wewe unafika unaongea Kilugha. Mimi na Kilugha wapi na wapi?
Haunijui? Nasema unifahamu. Kauliza wakoko na wasalamu tulichowafanya. Kwa sababu kula tunajua, alafu na fitina tunaijua na uchawi tunaona. Nakuloka kabisa wewe mara moja. Umewaambia hao?
Kina nani hao?
Wakina Fashi pamoja na nani na Sheta. Nakuuliza umewaambiaje? Yaani unawaambia kwamba kiwanda nilichofungua mimi Ndo vilo mpate mpate nimeiba kibubu chao. Wakati mimi ni msajili ya mali kabisa, nayefanya kazi za kulima na kutunza akiba kila siku. Nimejifunza mimi kutunza akiba na akili nyingi.
Jamani, jamani, jamani. Kweli mimi mzee wangu mimi. Sema mambo haya mzee wangu kweli. Kwa dunia hii haina huruma jamani, kama alivyosema Bahati Bukuku. Mimi mzee na heshima zote ninavyokuheshimu. Naweza kwani nikakusingizia wewe mzee? Mimi kwani asubuhi kila siku sina kuamkiaga?
Kweli unanisalimia kashikamo baba, nasema marahaba.
Sasa mimi natoka wapi? Mimi najulia wapi mzee wangu? Mimi hizo habari zenyewe za kibubu ndo kwanza na kusikia wewe. Yaani sijui kibubu, sijui kiziwi. Sijai kusikia mzee wangu. Habari mpya hizi.
Lakini nakwambia Simso, siwezi kwenda kujifunza kuiba kibubu kule na uzee wote huu. Ningeiba bado kijana, ningelikuwa tajiri. Unanifananisha na hao mafisadi waliotuharibia maisha. Simso, kawaambie, na nikichunguza nikajua kwamba haya mambo wewe ndio umetengeneza wewe. Ukoni teba. Nalekwera koko pilingiti akatu. Nurukuloka kete. Ulaba wele biko na biyo. Na nakwambia uache mchezo na mimi. Na usikie kabisa. Sikiliza. Hey, kama hayo. Yaani wewe katoto, Simso. Wacha nakuonyesha kabisa. Utalaba, natakuonyesha.
Ah, naona mnazidi kupendeza tu.
Tunapendeza kwa kipi?
Na kuona unazidi tu kunawili yani.
Na nawili wapi ndo nazidi kukaukiana, majukumu kibao, tanawilia wapi?
We.
Hafu poleni, nasikia mmeibiwa kibubu.
Asante.
Asante.
Tushapoa.
Haya, mi wacha niende.
Ah, ila vipi kuhusu shughuli yako?
Ile ya kitchen party nimeailisha, hamtachanga, ila mtakuja kula na kunywa, maana vitu vyote nasimamia mwenyewe.
Umeahirisha michango?
Siku zimebakia 4 tu, lakini mpaka sasa hamna mchango hata mmoja ulionifikia. Kwa hiyo nitasimama mwenyewe, nyie mtakuja kula na kunywa marafiki zangu.
Kwa nini umeahirisha michango? Kwa sababu zipi uahirishe michango wewe tunapokujua wewe nje ndani uahirishe mchango?
Kwani kuna ubaya? Nyie ni kuja na zawadi tu. Tena sasa sio mletee vyombo vya plastiki, mletee vyombo vya udongo vizuri. Sawa?
Labda nikuulize, ulipokuwa unatoa kadi zako za michango ulikuwa unamaanisha nini?
Nilitoa kadi nikijua marafiki zangu mtanichangia. Ona sasa zimebaki siku 4. Hamna hata mmoja aliyeweza kuchanga. Kwa hiyo nimeailisha, nasimama mwenyewe. Nyie kazi yenu ni kula na kunywa. Basi.
Wewe ndio mwizi wetu wa kibubu.
Nyie, mi mwizi?
Wewe ndio mwizi wa kibubu chetu.
Ninakaa na nyie?
Haiwezekani uahirishe michango baada ya sisi kuibiwa kibubu chetu. Ela michango mpata wapi?
Misichana nyie mijizi mmeshashindikana hapa. Mnaibiana nyie wenyewe, mje mniambie nawaibia. Mimi nakaa na nyie.
Wewe mwizi, hata siku moja hatujawahi kukuona umesuka rasta nzuri ukapendeza kuvaa gauni nzuri kama hizo.
Wewe mi bibi harusi mtarajiwa, unataka nipauke kama wewe?
Wewe mwizi, mwizi wa kibubu wewe.
Mwizi muone.
Mwizi mwenyewe waone.
Mwangalie kwanza, kajifanya kupaka wanja kumbe ana lolote mwizi.
Hivi one vilivyogandamiana.
Muone kwanza.
Mwizi, mwizi mwenyewe.
Mwizi mkubwa wewe.
Nailisha michango, tutaki michango sijui nini nini, kumbe ameiba kibubu chetu.
Nishindwa kupendeza kisa nyie. Kwendeni huko.
Muone. Kimwizi kikubwa wewe.
Jizilo! Watu tumejibeki meki hela zetu, unaiba kibubu, mshenzi wewe.
Hey, kajifanya kupaka wanja kumbe ana lolote mwizi yule.
Mwizi mkubwa wewe.
Mwangalie kwanza. Na shule hata itafanyika. Tuondoke.
Nitaenda kwenye bonge la vurugu ukumbini.
Subiri, ndio kajifanya nimealikwa.
Sitaki la michango, sijui ni nini, nimeamua nifanye mwenyewe. Wewe unaweza kufanya mwenyewe shughuli wewe.
Hali yako yenyewe tunaijua.
Ndugu zangu, nimewaita kwa sababu kuna malalamiko makubwa sana. Nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji chote hiki nimepata malalamiko. Baadhi ya wanakijiji wamekuja kunishtakia. Mmenielewa? Kwa mfano huyu mzee Mchele Mchele hapa kaja nyumbani kwangu mimi analia na mikono juu kichwani analia. Yeye kaambiwa ni mwizi wa kibubu na si wengine walotuhumu hawa kina dada Kasi na ndugu yake Seda. Na tukiacha bwana Mchele yule kaka pale, namfahamu tangu alivyokuwa mdogo. Ni mchapa kazi kwa kweli, anachakalika kijana watu. Siwezi kujua kwamba siku mbili tatu hizi au mwezi kapata wapi pesa. Kwa kweli yuko vizuri, ana shine.
Sijui amekutana na kina nani, sijui wapi na hawa kina dada. Katuhumiwa kwamba yeye ni mwizi wa kibubu. Eti kisa anapendeza kweli? Haya, isitoshe huyu dada watu mimi namjua tangu mtoto, si muongeaji, si msemaji, hayupo katika magrupu mabaya na mabovu. Dada watu mimi namjua, ni mtulivu mno. Katuhumiwa kwamba ni mwizi wa kibubu eti kwa sababu ameahirisha shughuli yake kuchangiwa. Huyu dada alipitisha kadi pote hapa katika kitongoji hiki, ana shughuli yake ya kitchen party. Baada ya mwezi mzima miwili kupita, akaona hapati mchango wote, ikabidi aahirishe mwenyewe, ajitegemee mwenyewe kufanya shughuli yake. Kwenda kuambia hawa kina dada kosa, wamemtukana sana, wamemtuhumu kwamba yeye ndio mwizi wa kibubu. Jamani, kibubu hicho vipi? Kila mtu ni mwizi wa kibubu eh? Haya sasa basi, na hawa kina baba hapa, haya ni majembe yangu mimi. Watu wanasema kwamba hivi mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Wanyamwezi.
Yo, what's up?
Wamekuja nyumbani kwangu wanaomba kibarua. Walivyoomba kibarua, mimi nikawapa kibarua cha shambani kwangu kulima eka 2, wamezilima kwa siku hizi 3. Nawapongeza sana, nimewapa pesa yao. Siwezi kujua kwamba wana mahusiano gani na hawa kina dada, mimi siwezi kujua. Hawa ni wakina kaka na wale kina dada, mahusiano yapo, mapenzi yako mbele kuliko maisha. Lakini hawa kina kaka wamekuja nyumbani kwangu eti nao ni wezi wa kibubu. Kwa kweli siwezi kujua. Ila sasa hiki kibubu kimezua tafrani. Ila nyinyi wote hapa mlitumia kwamba ni wezi wa kibubu. Hakuna mtu alopona hapa. Kila mtu ni mwizi wa kibubu. Kibubu hiki vipi? Viko vingapi? Je, vingekuwa vitano? Watu si wangeuana kijijini hapa? Kusema ukweli, mimi ndio mhusika mkuu wa upotevu wa kibubu hicho.
Hivi mwizi?
Umeona? Umeona?
Kweli kweli ni jambazi.
Ndicho kiko hapa.
Ah, makweli kibanga kapiga mkoloni.
Tulieni kwanza, tulieni wananchi wangu, tulieni. Tulieni ndugu zangu. Kabla ya siku 2 ya upotevu wa kibubu hicho, mimi nilikwenda kwa wale kina dada.
Kama nilivyokuambia mama.
Wala usihofu.
Jamani Bihodari. Karibu.
Asante ndugu yangu, nimefurahi sana kukuona.
Karibu Bihodari, basi wewe nifungue mlango eh.
Ah, hapana. Siingii ndani shoga yangu.
Bihodari usinifanyie hivi.
Nakwambia kweli. Nina kikao, nakimbilia kikao. Na hicho kikao bila mimi kwa kweli sio kikao tena, hakifanyiki. Kwa huko wako tena wamejaa wamenisubiri mimi. Kwa hiyo ndugu yangu sikai.
Mamangu basi ufanye kuingia ndani utie hata baraka.
Shoga yangu haiwezekani. Ila kwa baraka za Mwenyezi Mungu ni sunnati kulwa. Pigie maji. Si unajua tena?
Ngoja nikakuletee maji lakini si unajua si hatuna friji.
Poa. Sikonde. Mimi wote nakunywa. Kitu unajua tena kijua. Usijali.
Bihodari we. Ngoja nikuletee. Bihodari nimechelewa eh.
Usikonde. Wewe nipe maji ya kunywa ninywe. Yeah, I say.
Unajua nimechelewa hata.
Eti wala usikonde, usikonde. Nashukuru. Kama friji, una mtungi nini ndani?
Na mtungi.
Uwe mbaya.
Hodari.
Yaani ya baridi nimekunywa mpaka nimefurahi. Asante mpenzi wangu.
Haya.
Asante kwa maji. Sasa mimi nifanye mwendo. Mimi niende, lakini siku nyingine mimi nitakuja. Tutaongea zaidi ya masaa 3, utafurahi mwenyewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ngoja nifanye mwendo.
Kweli.
Baki salama, msalimie dada.
Kweli.
Najua.
Ndugu zangu, mnashangazwa sana na tukio hili, lakini mtanielewa tu. Nilichonga funguo nikampatia champion anifanyie kazi hiyo.
Huyu
Yeye huyo.
jamani yangu.
Mpe banzi.
Baada ya hapo nikaletewa kibubu na ninacho hiki hapa kibubu. Kilivyoletwa kibubu ndio hivi hivi, hakuna hata shilingi 100 iliyotoka, kimejaa vile vile. Nimefanya hivyo kwa makusudi. Kibubu hiki kimekuwa kimezua mtafaruku mkubwa sana, watu wamegombana sana. Nimefanya hivi kwa makusudi, kwa kujua kwamba iko siku tutakuja kukua kikao kama hiki na kuwaelimisha wana kitongoji wangu, wana kijiji wangu. Nilikuwa na maana kubwa sana. Nina maana kwamba wananchi wengi hawajui kuhifadhi pesa zao. Mvua yao jua lao kwa kutafuta pesa, lakini kuhifadhi kwao ni zero. Jamani, watu wanahifadhi pesa kwenye vibubu, watu wanahifadhi pesa kwenye uchago wa vitanda. Jamani, kuna moto, kuna mvua, mtu anafukua chini hapo anaweka pesa, unafukia. Jamani, ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Sasa hivi jamani, maredio yanatangaza, matelevisheni yanatangaza, magazeti yanatangaza. Kwa nini tusihifadhi pesa zetu benki? Kuna mabenki kibao chungu nzima. Watu wanatangaza, wanapita mitaani wanatangaza, viongozi wa serikali wanatangaza, tuweke pesa zetu benki. Na kwenda benki, wewe ukihifadhi pesa yako inatulia. Inatulia, haina wasiwasi. Na hata kama utaka kutumia mambo ya kibwegebwege haiwezekani. Kuna mlolongo fulani hivi, ukienda benki ndio uchukue pesa. Kwa hiyo yale mambo ya kibwege utakaofanyia labda 5,000 7,000 nini, hapana, itakuwa haiwezekani. Utasubiri siku maalum, utafuata pesa zako benki, utakuja kutumia pesa yako. Jamani, tuhifadhi pesa benki.
Ni hatari wana. Wakosha, le mwenyekiti woye. Wi watari woye. Kuifaji faja wanchi woye. Wakosha.
Na umuhimu wa kuweka pesa benki. Pesa yako ni amana yako. Ukiweka pesa yako benki ni amana yako. Ukienda kule kuna mikopo mikubwa tu, mpaka hata milioni ngapi unataka, na kuanzia shilingi ndogo na kwenda shilingi kubwa. Mabenki yanakopesha. Ukiweka pesa benki ni amana yako kwenda kuchukulia mkopo. Umenielewa? Kama huwezi, nifuate mimi kiongozi wako. Hatua kwa hatua nitakupeleka benki, utahifadhi pesa yako benki. Umenielewa wana kijiji?
Ndio.
Sasa sina mengi ya kuzungumza, naomba nikabidhi kibubu kwa wenyewe.
Ah, kweli tuweke pesa benki. Mimi sasa hivi nitaanza kuweka pesa zangu Power Bank.
Kimejaa hicho.
Asante sana mwenyekiti. Na ndugu zangu, niseme tu naomba radhi kwa yote yalotokea.
Hamna na mimi naomba laza kwa sababu kaniita lengwizi. Mimi na misi bali. Labda nikualia sasa na mwe mtongo wako.
Mzee Mchele bwana.
Wakosha.
Naomba niulize swali. Tumejifunza nini katika hili?
Kuhifadhi pesa benki.
Ya mwisho kabisa. Tumejifunza nini?
Kuhifadhi pesa benki.
Sina cha kuendelea. Mimi naomba mambo yasha.
Yaani mmeshaelewa kila kitu. Mimi naomba tutanyike kila mtu akafanye shughuli zake.
Hapo tulipo. Kwa mwizi.
Kwa kweli. Mwenyekiti. Weka sana. Ya, kwa kweli. Ni hatari bana.
Unaonekana leo na viti jamani, kusanya viti.
Naambia mimi tu mwizi.
Ya, viti kusanya viti.
Kwa kweli mimi nakafikiria mwizi kabisa mimi.
Hela kukodisha, hela kukodisha, hela kukodisha.
Twendeni nyumbani tukakague hizo hela ziko sawa.
Champion, simamia zoezi la viti basi.
Twende nyumbani.
Sisi tunarudi kwa mwenyekiti.
Twendeni nyumbani tukakague pesa ziko sawa.
Twendeni basi. Twendeni, tukakague pesa.
Lete nishike mimi.
Naam.